Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah amesema, ya ayuha nnas, enyi watu wote, taqu rabbakum, mcheni mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsi wahida, ambaye amekuumbeni kwa nafsi moja ya Adamu, wa khalaqa minha zawjaha, kisha akaumba katika huyo mmoja, katika hiyo nafsi moja akamtoa zauja mkewe, wabatha minhuma rijal, na akatoa miongoni mwa watu wawili rijalan kathira wa nisaa, wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mungu ambaye kwake mnaombana pia na ukoo na kujali ukoo, ndio maana yake. Sawa. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana alaikum, amekuwa kwenu nyinyi, raqiban, ndiyo taa, yani ni taa inatuangaza. Sawa. Kwa hiyo kwa mnasaba wa aya hii Allah katuumba, kaumba Adamu na katoa mwanamke kwa Adamu. Sawa. Lakini anasema tumuogope yeye, kwa sababu yeye ni raqiba, yupo anatuona. Kwa hiyo wewe kwa nafasi yako imekugusa hii, yani ni mada ya wanawake, lakini imewagusa ninyi wanawake na imetugusa sisi wanamume. Ina maana ndio hadithi ya Mtume salama kwamba kuna watu wanne, watu wa aina nne wataingia peponi bila hesabu na watu wa aina nne wataingia motoni bila hesabu. Sawa. Katika hao ni yule mwanamke ambaye hakumtii mumewe. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umeshajiona mwanaume umeshamweka kwa pani hapa, unasema chochote unachotaka, utakwenda motoni bila hesabu, lakini ukifa na hali hiyo bila toba. Sawa. Na wewe mwanamume ambaye mwanamke amekuwa ni sehemu yako ya kupiga mangumi manini kila saa, kutukana tu na matusi ya nyumba na wazazi, yani huna stara yoyote, wewe pia utakwenda motoni bila hesabu ukifa bila kutubu. Kwa nadhani kulingana na muda unakuwa ni mfinyu, mada hii ni nzuri kabisa na ni pana. Tuchukue ujumbe huu lakini tufanyie kazi. Kila mmoja anajua nafsi mwake anaishije na mmewe. Kila mmoja anajua. Nyinyi wanawake unaamua tu kubadilika. Sawa, kuna wanaume pia hawaeleweki, lakini ndio nasema darasa hili tunakuja wanaume wote na wanawake wote. Yaani mnatoka hapa mnaenda kusameheana. Mume wangu kweli mimi nimekuwa na sauti, nimekuwa na kutukana, nimekuwa na kujibu vibaya, hebu tusameheane. Nisije nikawa miongoni mwa wale watakwenda motoni bila hesabu. Lakini leo unasikiliza wewe hapa mmeo hayupo hapa. Inna lillahi. Allah waongoze wanaume wote pia tuwe wengi kama hawa wanawake. Sema amin.
Amin.
Watukufu Islam, kulingana na muda na kwa mfinyo, kila mmoja alichukua hili, lakini itakiwa tuishi maisha haya, maisha ya kidarasa. Yaani ionekane kweli darasa lipo na watu wameelewa. Yaani wale ambao wewe ambaye mmeo hayupo hapa, ukifika kule mwambie hali halisi. Na ushamkosea mtake radhi. Huwezi kuingia peponi bila radhi ya mmeo, haiwezekani. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unamtaka radhi, ndiye atajua kumbe darasa lile ni muhimu. Wewe itakuwa sababu ya kumvuta. Wakati unamtaka radhi, lakini unamshawishi aje. Sema inshallah.
Inshallah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Ndugu wanadarasa, kutokana na muda.